Jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 28.173 kimekusanywa ikiwa ni sawa na asilimia 128 ya lengo la ofisi ya madini Chunya. Kwa mujibu wa afisa madini mkazi Godson Kamihanda, ni kuwa makusanyo hayo ni kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2019-2020, huku awali lengo lilikuwa ni kukusanya bilioni 18.861. Hayo yamejiri wakati wa ziara mwenyekiti wa tume ya madini Profesa Idris Kikula wilayani Chunya, wakati wa ziara yake yenye lengo la kukagua shughuli za uchimbaji wa madini na kutatua kero mbalimbali za wachimbaji wa madini. Maduhuri hayo yanatajwa kuchangiwa na uanzishwaji wa soko la madini Chunya pamoja na vituo vidogo 9 vya ununuzi mdogo wa madini vilivyopo katika maeneo ya Makongolosi, Matundasi, Itumbi, Chunya mjini, Sangambi, Godima, Igundu na Shoga na vituo vingine vilivyopo maeneo ya Mkwajuni na Saza katika wilaya ya Songwe. Mhandisi Melipriska Mahundi ni mkuu wa wilaya Chunya, amebainisha kuwa ofisi yake imekuwa ikisimamia kwa karibu sana suala la usalama kwenye biashara madini, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wafanyabiashara wa madini. Esau Gorin, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.